Umeona? Nataka ile duka nilijaze kila kitu unachokiona. Naona vitu vimepungua pungua kidogo. Vingine vimepungua, lakini nataka kujaza kila kitu kitajaa humu ndani.
Meza.
Kila kitu.
Mama utaweka hadi vitanda?
Kila kitu mwanangu, wala usiwe na wasiwasi.
Eh?
Ofisi, yani itajaa showroom yetu hatari. Lakini nataka nije nimpe dada yako hii.
Da Grace.
Asimamie hapa. Na wewe sio unataka choo mwanangu? Nitakufungulia na hela kwako.
Ila mama mimi ukinifungulia nataka niwekee nguo nguo, vipodozi vipodozi. Si unajua mama? Yaani nitakufurahisha wewe, mbona utafurahi?
Unaona eh? Basi ushafahamu vizuri, nataka baadaye na wewe mje kujitegemea wenyewe.
Ila mama umenifurahisha.
Usijali mwanangu, ukimaliza hata nawe ukija nitakufungulia duka kama hili.
Ila mama umenifurahisha.
Unaona hivi imepungua pungua kidogo, lakini nataka mpaka ukija ndani ya wiki nishajaza kila kitu full.
Eh?
Salama.
Mama,
Vipi?
naona nimetoka huko mama yangu umeshika tama. Kwa nini lakini?
Nimezunguruka leo, sijauza hata tembele moja. Beseni liko ndani.
Mama, mimi nina matatizo.
Matatizo gani tena mwanangu?
Mama, daftari langu la masi mimi sina. Limeisha, yaani nafanya tu kurudia rudia kurasa. Sketi yangu ya shule zipo imetoka. Begi langu la shule madaftari nikiweka mama yanachungulia chini.
Mwajuma mwanangu, kama unavyojua mimi ndio baba, mimi ndio mama. Matatizo hayo nitayakabili, lakini sitaweza yote. Nitaanza moja baada ya jengine, kama unavyojua hali yangu.
Sasa mama, unavyosema utaanza na moja baada ya lingine, hayo mengine yote atayaweza nani sasa? Atayaweza nani mama? Alafu mama, kama unavyojua wewe mwenyewe, wewe unanipa mimi hela ya nauli tu. Mimi mama, jifikirie mwenyewe, hata kama ndio ungekuwa wewe kule shule mimi nakula nini? Unaweza ukaistahimili njaa ya shuleni kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Mwajuma mwanangu, hebu usisononeke kwanza. Umenisikia mama?
Mama, mimi ninachoona mama, mimi ninachoona mama, ni bora tu nitoke hapa niende kwa baba mdogo au shangazi, wewe ndo utanisaidia.
Mwajuma mwanangu, sikubagui na shangazi zako wala baba zako wadogo, lakini niliendaga kwao, lakini hayo majibu walionipa sijui kama watakusaidia. Mama.
Jamani, acheni. Acheni. Jamani, acheni. Oh, jamani, acheni. Oh, msichukue, acheni. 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 Acheni.
Unashtuka kitu gani? Nini na mindoto ndoto yako? Unalala bila kupiga dua.
Namna mume wangu. Wanachukua.
Wewe una mindoto ndoto yako hiyo, unalala bila kupiga dua. Hebu lala kwanza.
Sasa ile ndugu yangu tunapiga story na wewe muda wote uko na simu. Kuna nini bwana?
Kuna rafiki yangu mmoja kanitumia picha. Sasa kuna sofa kaiona Instagram, kai screenshot. Kwa hiyo ndo kanitumia hapa nimwangalizie keko. Keko tunazo? Na mimi nataka nimtumie ambazo tulizokuwa nazo keko.
Okay.
Nampigia picha namtumia hapa ambazo tulizokuwa nazo keko. Sofa alizo nitumia ni za China. Kwa hiyo inabidi nimpigie ambazo personality tulizokuwa nazo sisi.
Za Tanzania.
Lakini ziko vizuri.
Yes, ziko vizuri.
Mtumie za huku basi.
Ziko vizuri lakini za China. Yeah. Mimi nataka nimtumie ambazo zilizokuwepo tunazo sisi keko.
Mtumie. Fresh mambo. Sasha. Wapi ndugu yangu? Lakini hatutachelewa kule. Mimi tuko tunapiga story na washikaji zangu tu. Lakini hatutachelewa kule. Maisha na noma, ukienda labda unaweza kutukuta sisi tuko na washikaji zangu napiga piga story pamoja.
Unatupangua? Bwana unatupangua.
Eh bwana, vipi yule mtu wako ni wake nselele? Hamna mahusiano kweli kabisa wewe na yule.
Yule mimi tumezoeana tu vibaya, mna ni marafiki tu wa kawaida tu. Sina mahusiano ya aina yoyote kati yangu mimi na yule.
Acha masiara bwana. Kweli kabisa.
Mimi ni marafiki tumezoeana tu.
Shemonge, kweli unavyoona kweli ulivyoona jinsi walivyokuwa pale muonekano wao.
Blaza Shaka, ujue usije ukawa unatuzunguka ujue na kahela yako.
Mimi yule sina mahusiano naye, umeshamuelewa nini?
Sasa mtoto nimemuelewa yule, mimi nataka nikae pale.
Mimi nilijua tu. Huyu. Mimi nilijua tu ndugu yangu tayari.
Mtoto nimemuelewa kinoma. Kile kiapi kwanza?
Anarudi.
Anarudi.
Yeah.
Atarudi kweli yule?
Atarudi kweli?
Anarudi fresh.
Ombi.
Karibu, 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 karibu sana.
Odi mzee Madunda. Haya, za ofisini kwako hapa.
Safi, habari za kwako?
Kwema kabisa.
Safi, habari za kwako?
Ah, nzuri.
Njema, njema.
Na mazungumzo kidogo naye mheshimiwa.
Karibu.
Mimi na mazungumzo kidogo na wewe. Shida nimekuja kuomba mkopo. Maana nilienda mabenki yao makubwa makubwa, riba yao kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Sasa nikapata tetesi. Nenda kwa Madunda.
Mm,
Na wewe ni mwenzangu, ni mfanyabiashara mkubwa.
mm,
Unipatie mkopo nipate kuendeleza biashara zangu.
mm. Labda nikwambie tu kwamba mikopo yoyote ya pesa, swala la riba ni muhimu, eh? Ila sasa kwa namna ya wewe ulivyo, nitakupa mkopo. Wewe ulikuwa unataka mkopo wa kiasi gani?
Milioni 50.
Milioni 50. Aha. Una uhakika naweza kukusaidia hii milioni 50?
Sana.
Ndio, ndio.
Itatosha kuendeleza biashara.
Okay. Vizuri. Kwa hiyo nitakupa mkopo ulioutaka bila riba yote.
Asante sana, nashukuru.
Unaonaje mpaka hapo?
Uko vizuri
Naona mapigo ya moyo yalikuwa yako juu.
sana.
Usihofu, mkopo nitakupa, lakini cha kuzingatia kubwa ni kwamba naamini kwa rika letu tulilonalo, takiwa kupata muda fulani, kupata sehemu ya mapumziko. Okay, inakuwaje hiyo kitu?
Kuwa na amani wala usio na wasiwasi. Niko free.
Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba huu mkopo unaokupa, huu ni mkopo tutakayefahamu ni wewe na mimi, ofisi haitatambua. Na ninapenda kukusisitiza kwamba mahusiano yetu yatakavyoendelea vizuri, basi utaweza kunufaika mengi zaidi ya hayo ya mwanzo tunayoanza.
Haina shida, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Asante sana.
I see. Basi vizuri, ngoja na leo labda kwamba umenikuta kwenye ofisi ndogo hii, kulikuwa na emergency kidogo hapo, kwa hiyo nakuja kurekebisha. Kwa hiyo na ofisi yangu kubwa ipo hapo karibuni tu hapa.
Nishapata habari. Iko kule mbele.
Ndio, ndio.
Napafahamu.
Unapafahamu? Okay. Oh, vizuri sana. Sasa ngoja nikuandikie cheki ili uweze nani, eh? Sawa.
Nashukuru, asante sana.
Mwajuma mwanangu, pamoja na shida zote hizi tulizokuwa nazo, mwanangu soma. Soma, elewa masomo, baadaye na wewe uje kuwa na maisha yako.
Yaani mama, usiwaze kabisa kuhusu hayo maisha. Yaani mama utaenjoy. Mimi kila siku naomba dua, namuomba Mungu mama. Umeiona nyumba ya mzee Chimkali hiyo mamangu? Yaani ndoto zangu mama, tujenge zaidi ya hiyo nyumba mamangu.
Mwajuma, kweli maneno hayo mwanangu?
Mama, yaani inama kwanza hivi.
Eh?
Hizi dread zako nafikiri zitakuwa hizi katika hali ngumu. Yaani sitaki ziishi katika hali ya umaskini mamangu. Nakupeleka huko saluni Kinondoni.
Mwanangu, roho inaniuma. Hizi nywele zina miezi 3 hazijui saluni. Acha tu.
Lakini mama, unaona hivi viatu hivi? Shuleni kimekuwa gumzo.
Mwanangu, Mungu atatusaidia, mimi wala sikati tamaa.
Yaani havitakiwi hata kuonekana. Basi tu naenda navyo nifanyeje na force.
Mwanangu, sijui maskini huu utatuisha lini.
Yaani mama, umaskini huu utakuja kuisha pale endapo Mungu ataponijalia, nitapomaliza masomo yangu, nitapokaa katika kile kitu cha kuzunguka mama.
Mwanangu, maneno hayo unanipa moyo sana. Mungu akujalie.
Hivi mke wangu, ile ndoto ya jana ilikuwa inahusiana na kitu gani?
Mume wangu, hata maji sijanywa. Unaanza kuongea hivi. Ina maana wewe una maneno mengine ya kuongea? Shaza, hivyo mume wangu ana maneno yako, maneno mengine huwa hayakuhusu.
Basi sikuulizi tena kama ndo hivyo.
Tena mume wangu umeniuzi. Umeniuzi.
Kwanza tuachane na hayo. Bwana Mashaka. Mimi yule binti namhitaji, yule Sasha. Yule unaniambia anaitwa Sasha, namhitaji. Nilipomuona juzi ulipokuwa unamsalimia pale, moyo wangu ulishtuka kabisa. Nikajua kama una mahusiano naye, kumbe una mahusiano naye kabisa.
Yaani Blaza Side, katika pointi zote ulizoongea, hii ndio pointi namba 1. Kweli lazima muulize yule aseme ukweli.
Wewe mimi sikukwambia ndugu yangu kwamba yule mimi sihusiani naye chochote. Yule mimi rafiki yangu tumezoeana balaa. Kama vipi mimi nakuunganishia ili uniamini? Au uniamini?
Ikiwezekana unisaidie, mimi nahitaji blaza. Niwe naye.
Alipopita tu pale nilikuangalia ndugu yangu mate na kudondoka, nikajua ndugu yangu kuna kitu. Ukitaka mimi nikuunganishie fresh.
Haina shida blaza, mimi
Unataka ukose mzigo kama ulivyopita kwa unaangalia.
Wacha wewe.
Kama ulijua vile.
Nikaona ndugu yangu huyu. Ukitaka nikuunganishie fresh au niamini? Basi usiwazi.
Nakuamini blaza, nakuamini blaza, nakuamini.
Mimi naliunga.
Secretary, kuna ripoti yoyote ya kuhusu bandarini?
Yes, bosi.
Naiomba.
No hapa.
Aha.
Yes.
Na unahitajia kuingia safari au ndio yote imeshaingia?
No, kuna mwingine juzi ilikuja na Agnes.
Ndio.
Yes, faili lake ni hili.
Okay. Umeingiza kwenye mashine?
Yes, nimeingiza asubuhi leo.
Kijana unafanya kazi vizuri,
Asante.
lakini bidii tu peke yake ya kazi haiwezi kukusaidia lolote.
Kwa nini?
Lazima kuwe na vitu vingine nyuma ya pazia. Takueleza. Hebu kaa kidogo. Ehe, na baada ya James kuna mwingine ni Nani yule?
Ni Jackson.
Jackson.
Yes, taarifa zake ni hizi, naye alifikisha hapa, ingawa mzigo ulichelewa, ni hizi faili lake.
Okay, Jackson.
Ili
Okay. Na umeshaingiza kwenye
nimeshaingiza na nimeshaweka kwenye kabati.
kazi yako, umefanya vizuri.
Asante bosi.
Jambo ambalo nitaka kukuambia, nimepanga tutoke twende tukapate lunch. Upo tayari?
Nipo tayari.
Sawa. Usiogope kijana. Umesikia? Unajua hii vitu vya kwenda kwenda na vijana wenzenu humu mitaani humu, utafanikisha malengo yako. Unanielewa? Tembea na watu wakubwa wanaweza wakafanikisha malengo yako, sawa? Yeah? Msogee basi hata nishike nywele tu. Umesikia? Sawa, uko vizuri kijana. Okay basi. Hebu una kazi imebaki hapo wewe umeisha?
Hapana, nimemaliza.
Umemaliza. Tuondoke.
Mchicha, kisamvu, majani ya kunde, majani ya maboga, matembele, mboga mboga kina mama zinapita. Majani ya kunde, kisamvu, mchicha, mboga za majani wa kina mama, mboga za kukoa nazi, mboga za kitangatanga, tembele, mchicha, majani ya maboga, majani ya kunde, wakina mama matembele jamani, mboga za kukoa nazi, mchicha, majani ya maboga, majani ya kunde, mboga kina mama, mboga za kukoa nazi hizi, mchicha, majani ya kunde, majani ya maboga. Mchicha, matembele, majani ya kunde yanapatikana. Mboga za majani, mboga za majani wakina mama. Mchicha, matembele, majani ya kunde yanapatikana jamani. Mboga za majani, mboga za majani, mchicha, matembele, majani ya kunde yote yanapatikana.
Mama Juma.
Shoga yangu.
Biashara yako ndio hii shoga yangu.
Ndugu yangu, biashara gani nibadilishe? Biashara ndio hii niliyoizoea. Nifanye biashara gani?
Jamani, mbona biashara zipo nyingi dada yangu?
Ha? Shoga yangu. Biashara ndiyo, lakini sasa biashara zinataka misingi mikubwa. Mimi nitapata wapi huo msingi mdogo wangu? Eh?
Utakuja nikupeleke, kuna vikoba, kuna sehemu nyingi za wanawake kukopa hela. Badilisha biashara dada yangu.
Kwa hiyo ina maana nitapata hela?
Yaani utapata bila wasiwasi.
Ha! Huo ndio ushoga. Mimi kesho nakuja tuongee vizuri kuhusu hiyo mikopo.
Uwai dadangu, nikupeleke, mimi nitakusimamia kila kitu na utapata pesa, tutabadilisha hii biashara.
Haya shoga yangu, nishakuelewa. Ngoja nikamalizie mboga zangu, kesho utaniona.
Mume wangu, mume wangu. Sinaongea na wewe unisikii.
Ndo nakusikiliza.
Mume wangu, mimi ninachotaka simu mpya. Hii simu ya zamani nimeichoka.
Nimekuelewa kwamba sasa hiyo simu inabidi uuze kisha uongeze hela kidogo uweze kwenda kununua simu nyingine.
Mimi mambo ya kuuza vitu vyangu sijazoea. Wewe kama umezoea kuuza vitu vyako, uza vitu vyako ununulie simu mpya. Mimi simu yangu naitaka hii ya zamani na simu mpya pia naitaka.
Basi nishakuelewa. Simu mpya utapata na hiyo ya zamani utaendelea kubaki nayo.
Kama hivyo mume wangu tumeelewana.
Umeshamalizana.
Lakini mimi kuniambia niuze vitu vyangu sitaki.
Basi nishakuelewa.
Oh, Charity. Wewe kumbe ushafika muda mrefu. Habari yako?
Habari nzuri.
Vipi?
Kwa kama nilivyokuambia, nimehangaika kutafuta kazi, lakini naona mambo yamekuwa mengi, yani process ndefu, alafu kazi yenyewe hamna.
Okay.
Hizi ndo copy, original nazo.
Hizi ndo kopi. Ah, hizi zinatosha. Sasa kama kopi zipo hapa. Kuhusu masuala ya kazi mimi ninakuhakikishia 100%. Kama kupata kazi, we kazi ushapata, bado kuanza tu. Furahi basi. Eh? Hii mimi naifanya kwa faida yako wewe. Nataka nikukumbushe kitu hichi kimoja. Kabla hujaanza kazi, Inabidi mimi unigee mshahara huu. Lakini si wote kwa pamoja. Kabla hujaanza kazi unanigea nusu, na ukishaanza unanimalizia nusu kutokana na ugumu wa kazi ambayo inaenda kufanya. Lakini kwa faida ya maisha yako.
Hiyo hamna shida.
You serious?
Serious, hamna shida.
Usiongee tu, ongea hadi moyoni nikuone na usoni tabasamu.
Hamna shida.
Hamna shida. Basi pamoja.
Niambie Mwajuma. Poa. Mzima. Poa. Mwajuma, subiri kidogo. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Kama msichana mwenzangu, lakini kama nitakuwa nimekukosea, nisamehe Mwajuma.
Hamna, wewe ongea.
Nisamehe.
Usijali.
Kwa sababu mimi naumia. Naumia vibaya mno. Kukuona Mwajuma katika hali hii mpaka leo. Mwajuma wewe mbona wanaroji sana? Mimi nakueleza ukweli, anayekueleza ukweli unajua nduguyo. Changamka ndugu yangu.
Yaani huko kote unazunguka, mimi hata sikuelewi. Labda nia na mazumuni yako ulikuwa unataka vipi?
Nashukuru sana kwa kunipa pointi hiyo. Hivi Mwajuma, wewe unafanana na mimi? Au nilipo mimi wewe upo? Wewe mkubwa sasa, mkubwa sio mpaka upigiwe ngoma. Msichana. Maisha haya ya kumtegemea mama na baba. Changamka ndugu yangu.
Rehema, naomba unisikilize, tena unisikilize kwa makini. Hivi nyie toka mlivyoanza kuchangamka mpaka leo mpo wapi? Eh? Au mna mabadiliko gani? Mbona mimi sijaona mabadiliko yoyote kutoka kwenu? Eh? Mimi naona mpo vile vile tu. Eh? Samahani sana dada, eh? Kama una jipya naomba uniambie mimi nifanye mambo yangu.
Sikiliza nikwambie. Unavyojiona wewe tofauti na mimi, tena usijifananishe, usijilinganishe, sawa? Na simu nzuri, na vieleni, na silver mama, na dhahabu mama, kimpango wako chachacha kwa kutoka kwa tandika. Sasa wewe unavyo. Naona hata ukifika mwisho wa mwezi unaenda kwa baba, sijui kwa mama. Hivi utakuwa unajielewa wewe?
Stop. Naomba unisikilize. Umenielewa eh? Sijaona cha kuniambia na sijaona cha kunishawishi. Na kama una hayo, naomba uongee mengine. Mimi nina malengo yangu, mimi nina nia zangu. Sijui unanifahamu mpaka hapo? Mimi nina malengo yangu muhimu. Mimi nahitaji nisome, nahitaji nimsaidie mama yangu. Sijui unanifahamu mpaka hapo? Na nina future yangu ya baadaye na sipo kwa ajili ya mapenzi. Wewe vipi?
Karibu.
Asante Jitu.
Ndio.
Naona umeleta mzigo pambe.
Si unajua sikukuu nimeleta vitu vipya.
Mambo ya fedha haya Jitu.
Alafu bei yake sasa.
Ehe.
Karibu na bure. 12,000.
Afu Jitu, hizi cheni unauzaje?
Hizi cheni hapo kuna za shilingi 10,000 10,000, kuna za shilingi 20,000, kuna za bei nafuu shilingi 4,000.
Eh. Aha. Sasa Jitu, sikiliza. Mwenzako Jitu, sasa hivi biashara zangu zinayumba. Kwa hiyo nimekuja hapa na shida ya laki hii moja tu Jitu.
100,000.
Usijali Jitu, ndakupa, naomba unisaidie tu.
Sasa wewe, hiyo 100,000 mimi nitaipata vipi?
Eh. Jitu, nitakulipa.
Wewe si mke wa mtu wewe?
Usiwe na wasiwasi Jitu. Eh? Mke wa mtu kitu gani? Eh?
Sikiliza nikwambie.
Eh.
Wewe ni mke wa mtu na cha mtu ni mavi.
Jitu, usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi nitakupa hiyo hela.
Usinijenge uadui na wateja wangu, mimi wateja wangu wa kiume na wa kike wote, mimi wateja wangu nastahili kuchafua jina.
Achana habari za mume wangu Jitu. Mume wangu bwege tu, mume wangu fara. Ana nini Jitu? Eh?
Mwege. Sogea. Mimi hiyo 100,000.
Aha.
Lakini mimi nataka mzigo. Ina
Jitu, hata hela hiyo Jitu.
sasa sikiliza nikwambie.
Eh.
Sikiliza. Labda niandikie namba yako ya simu. Nimejaza, yani duka liko fresh. Unajua mimi nimetoka kwetu Sengerema kuja kutafuta hela.
Naona Jitu.
Nakuja kutafuta pesa. Sasa sikiliza, nakutumia ile kwenye simu.
Eh.
Ana Rashidi. Umeiona?
Eh, ndio Jitu.
Hiyo ni 105,000. Sasa usinizingue, umesikia?
Ah, Jitu sijali. Jitu asante.
Sawa, haina shida.
Ah, Jitu.
Saucha iwemu. Kiguli pesa mjini.
Shoga yangu hii bei gani? Hii 40,000. Shoga yangu hii kidogo bei gani? Hilo hapo shilingi 40,000. 40. Shoga yangu naomba utengeneze vizuri, maana mtu nimemwendea kuhusu hela hamna shida.
Wala hata usijali, mwenyewe utapenda, lazima uniletee wateja.
Na mimi nitakuletea wateja kweli, maana ninao.
Kwa hiyo ukitoka hapa hadi unaenda kusahaulika, kwa hata usijali.
Haya, tengeneze vizuri.
Haina shida.
Ndio nipate huko. Ngoja tukaenda nguo, acha.
Ndio namuendea kwa mtu haya.
Shoga yangu. Unaenda tena nini hata kama mtu na majanga yako.
Kama kusahau, wewe ngoja tu mpaka kupendezesha hapo.
Deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano, deni huzalisha mapenzi, deni huzalisha mahusiano. Haijalishi ni ya kweli ya uongo, haijalishi ya kweli.
Za mtihani.
Sijui niseme mbaya, sijui niseme nzuri.
Kwa nini? Mwanangu.
Mama, nimefanya mtihani nina njaa. Unajua njaa? Mpaka nasikia kizunguzungu. Unafikiri kuna kitu nilichokijaza pale? Mama, chakula ndani kipo.
Sina hata la kusema. Chakula kipo, ila ngoja nifuate unga.
He. Ina maana hata kusonga hujasonga.
Nishaandaa mboga kila kitu hapa, bado unga. Ngoja nikachukue unga, nakuja sasa hivi. Mpenzi, si unajua mimi nimeolewa.
Najua
Hata kama nimeolewa mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe.
hata mimi nakupenda sana, moyo wangu pia wote uko kwako.
Lakini si unanijua mimi.
Nakujua vizuri, usijali.
Napenda kuhudumiwa.
Yaani hapa ndo mahala pake, ushafika, usijali.
Kama utanihudumia sawa.
Chochote utakachotaka.
Haya, kama utanihudumia.
Usijali. Penda sana.
Hata mimi pia nakupenda.
Warembo, watoto wa chuo, bari, jambo. Vipi, mbona mna wasiwasi? Najua mnifahamu, mimi naitwa Mr. Mashaka. Sisi mpo katika kile chuo kipya. Nimechukua mkataba pale nakuja kufundisha. Kwa hiyo mna bahati sana kuniona mimi mara ya kwanza kabla sijaanza kufundisha
Kweli ni bahati
sana. Naitwa Mr. Mashaka. Mashaka mwenye lecture zake, mwenye PhD. Kuna vitu vingine kabla wanafunzi zenu hawajavijua, nyinyi tayari mnaseleleka. Au sio? Siku naanza kufundisha tu pale, wataonea wivu sana.
Yaani kama
Msiongee sana, ngoja kwanza. Pigeni namba zenu za simu. Au sio? Yaani mnaseleleka. Unajua kuna vitu vingine wenzenu hawataki kuvijua, lakini nyinyi tayari hamna shida, hamna shida. Na nyinyi mkijisikia tu kuongea na mimi ili tuyajenge vizuri.
Bipu ili tusevu ya kwako.
Pigeni muda wote. Ukinimisi pigeni muda wote ule. Nimepata bahati kukutana na mimi mara ya kwanza. Watu wengine nawaonaga wanapita, sijawasimamisha wala nini. Naona bahati ya kutembea. Au sio? Ngoja niwaache basi. Naona jua kali. Haya, asante.
Kuseleleka tu shoga yangu, tutaseleleka. Mpaka watakubali wanafunzi wote watatubandika ukutani.
Shaanza.
Nimeanza nini? Ndio inavyotakiwa.
Karibu.
Asante, habari za
Dada, mambo.
Salama vipi? Poa, karibu karibu.
Asante za hapa.
Karibu. Karibu.
Asante, habari za leo.
Salama.
Hapa.
Mimi kuna vitu vizuri hapa. Karibu.
Sana nakuja kuangalia sofa.
Sijui aina gani, kuna hii hapa, kuna ile pale, kuna hii hapo.
Kuna bosi wangu anahitaji sofa aina hii hapa, anahitaji sana eh.
Hii.
Asante, naona nzuri sana sana. Kuna nyingine naiona hii hapa,
Kuna meza ya chakula hii hapa.
naiona ni nzuri sana. Asante sana, asante.
Nyingine ile pale. Karibu.
Naona ni nzuri sana. Hii sample ipo
Sapo hii ipo.
inaenda shilingi ngapi?
Hapa utapata kwa milioni 2.5.
Okay, punguzo lipo.
Tutaongea.
Hamna shida.
Sijali.
Pale nilishakuelekeza unapajua?
Nyumba ile nishaifahamu.
Basi uje uende pale pale. Nishaongea naye kila kitu. Kwa hiyo ukishafika tu pale kwa daktari atakupa.
Ah. Atanipa kweli?
Atakupa bila wasiwasi.
Hana shida yoyote.
Hana shida. Yule hana shida, anakopesha. Yaani hana shida yoyote dada yangu.
Hana wasiwasi wote, atanipa.
Atakupa, hana shida yule.
Sasa hizi mke wangu.
Salama.
Vipi kwema?
Kwema.
Ana nimekuja hapa ninakuwa kidogo nasikia njaa, nimekuja kuangalia chakula.
Hivi wewe mwanaume mzima mchana huu unakuja kuuliza chakula nyumbani, mahotelini huku hujawaona?
Ina maana kosa kuja kula chakula nyumbani ni kosa?
Wakati mwingine wewe unajiongeza, wanaume wenzako waoni huko hotelini.
Si ndo maana kukuchukua wewe na kukuweka nyumbani.
Tunafanyaje? Na kisha kwambia sijapika, naenda kale hotelini.
Kwa hivyo nikale hotelini
Kale mume wangu, au nisikie ninavyokuambia?
na kwangu ninapo.
Ah, bwana nenda kale hotelini.
Haya.
Kusumbuana tu.
Soma vipi? Mambo. Marahaba mzima. Mbona hivyo? Naona umetoka shule umechoka, una mawazo, unaona nakuona kabisa una njaa.
Kawaida.
Hapana, sio kawaida. Mimi nakuona una njaa. Karibu sana. Njoo nikununulia angalau chips basi.
Nimeshiba.
Hapana. Please, nakuomba tafadhali. Njoo ule chips. Kinaba. Tumia chips. Alafu kila siku atakapokuwa anakuja na kila siku uje hapa unanunua chips. Sawa? Ukitoka shule unakuja hapa unakula chips. Sawa? Wewe usio na wasiwasi. Yaani kila akitoka shule akifika hapo mpimie. Mimi nikiwepo nisiwepo lakini mpimie.
Kila kitu. Ah, pipi siweki.
Usisahau basi kila siku pia unakuja unachukua. Sawa?
Sasa tuachane na hayo kwanza. Au si? Unakumbuka siku ile ulikuta tumekaa hapa niko na washikaji zangu. Kwa mimi Shemaonge na mshikaji yule anaitwa Sile. Tuko watatu.
Neno gani hayo?
Maana ukinitajia majina sina anayejua.
Pale ofisini kwetu. Sasa tumwache huyu maonge huyu. Mimi namzungumzia Side.
Yaani hapo ukinitajia majina sina anayejua.
Yule bwana akanisumbua sana, akanisumbua sana kwa ajili yako. Mimi nikamwambia usijali.
Kwa hizo ndo stori zilizoniletea pale leo.
Yule mshikaji bwana anakuelewa. Anataka akae. Au sivyo? Kaniagiza nije kwako.
Sikiza kwanza nikwambie. Mshikaji wako wa kwanza uliniletea akanizingua. Ana hela ukanipamba sijui ana hela sijui nini, ana hela ana chochote.
Yaani bado uko na yale pale. Achana na ile, huyu dogo yuko vizuri.
Sikiza nikwambie Mashaka. Hapa nilipo nina shida zangu zimenikaa shingoni hapa. Nina madeni kila kona nadaiwa, sawa?
Sasa hapo
Usije ukaniletea mtu ana hata hela akaja kunizingua.
shida hapo ndo zimeisha. Yule mtoto bwana matawi ya juu.
Usije ukaniambia matana ili mpaka madeni yako akashindwa kunisaidia kulipa. Nina madeni nadaiwa hapa kila kona unavyoniona.
Mimi napoongea hapo ameniagiza kwako ameshanijaza tayari.
Amekujaza basi tugawane, weka mzigo mezani kwanza. Maana tukakujaza yenyewe sijaiona.
Kashanijaza.
Kwa umechukua chako tu mimi hujanihesabia.
Tushamalizana nayo hapa, yaani alipita hata nusu saa. Mimi nikimpigia simu tu fresh.
Hela ipo kweli, maana mimi nina madeni rafiki yangu sasa hivi sielewi.
Dogo yuko vizuri. Mimi nikikuzingua njoo nyumbani.
Na sister mmoja ananiambia anazingua kishenzi.
Nikikuzingua usinipigie simu, njoo nyumbani.
Haya, maji yashanifika shingoni, sina hata cha kusema.
Kwa hiyo mimi nasikiliza jibu kutoka kwako, nipeleke jibu.
Nakusikiliza. Sasa nikwambie nini? Tuonane tuonane nakuhangaika kama nione kweli mzigo upo au
Ndio hapo sasa unachokipendea wewe.
tuone kweli mzigo wenyewe upo, maana tusije tukatuongelea maneno tu hapa.
Kwa hiyo fresh. Basi hamna shida. Ukitoka hapa mimi nacheza kwenye simu. Tu bwana fresh. Au si?
Poa, mimi nitakuwa nakusikiliza wewe.
Sikuangushi.
Halafu kingine mama Shula huyu analipa vizuri sana. Kakopa 500,000, kaita 300,000. Bado 200,000.
Ina maana kalipa 300,000. Anaenda vizuri.
Umeona?
Namuona yuko vizuri.
Eti.
Anaenda vizuri sana. Yaani anapaswa akimaliza deni lake apewe hata soda.
Ehe. Ndiyo shoga yangu. Inabidi apate pongezi.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Nzuri.
Salama.
Karibu.
Mnaendeleaje?
Si hatujambo.
Kumbe ni wewe Clara.
Ndio mie.
Mimi nimeelekezwa hapa na Asia, lakini sikujua kama ni wewe.
Ndio mimi.
Kumbe ndio wewe. Kumbe unashughulika shughulika naye mambo ya kukopesha kopesha.
Sana tunasaidia wakina mama sana.
Ah, mimi nakujua lakini sijui kama unashughulika na mambo haya.
Ndio kazi yangu. Ndio mimi. Niambie mama.
Mimi nina shida. Shida yangu nilikuwa nataka unikopeshe shilingi 50,000 tu.
50,000.
Maana nilikuwa nafanya fanya biashara ya kuuzauza mchicha, sasa hivi nataka nibadilishe biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe 50,000, sijui unaniambiaje sasa.
Kweli umepata.
Asante sana.
Ila mimi riba yangu 50,000 kwa shilingi 60,000.
Sawa.
Uko tayari?
Ndiyo.
Shoga yangu nasikia. Nasikia. Haya. Naomba tu hapo uandike jina lako. Alafu tie saini.
Na namba ya simu?
Haina shida. Wewe unakaa tu hapo mtaa hapo.
Ndiyo.
Basi haina shida. Na shoga yangu basi wewe ndo shahidi.
Majanga. Nisaidie hapa hapa au hapa chini?
Hata hapa hapa tu kidogo tu. Shoga yangu, mbona hujui kazi yetu na wewe?
Sawa.
Matosha tu. Haya, ngoja mimi nitie saini hapa. Basi mama ile umepata.
Asante.
Umepata. Shoga kisha shida.
Uko vizuri?
Kawaida shoga yangu. Unajua ndo tunaishi mjini.
Eti. Eti.
Eh?
Mama pesa hizi.
50.
50. Leo siongei. Nasubiri siku ya kifika.
Yaani wala usihofu, wala wote msihofu. Nitairudisha hii hela kwa wakati bila tatizo lolote lile.
Haya mama, karibu.
Haya jamani, asante.